Karibuni kusikiliza maudhui haya ambayo yanaelezea fursa adhimu ya msingi iliyopo ndani ya tovuti ya kijamii ya Webtalk. Webtalk ni tovuti ya kijamii iliyopo Marekani, Florida, kama vile tovuti ya Facebook, Instagram, TikTok na zingine. Lakini tofauti ya Webtalk na hizi zingine ni kwamba Webtalk ina biashara ya mtandao ambao affiliate program, zingine hazina. Sasa hii affiliate program ndio biashara iliyokuwepo, na sasa hivi kuna hiyo fursa ya msingi ya awali kwa watu watakaoweza kuichangamkia mapema. Sasa naielezea hiyo fursa ikoje. Kwanza kabisa unatakiwa ujue jinsi ambavyo mapato yanapopatikana ndani ya tovuti ya sasa. Kwenye hizi activity points nafungua hapa show details ili nikueleze uelewe jinsi pesa zinavyopatikana ndani ya tovuti hii ya Webtalk. Kwa hiyo kwa mfano mimi nimeingiza pointi 1300, 1.3K point, na hizi pointi napata kutokana na content views. Content views ina maana watu walioangalia maudhui yangu niliyoya post ndani ya Webtalk. Kwa hiyo na 79 views. Page views ni zile nilizotembelea humu na huku kwenda kwenye profile za watu na nini, 98 page views kwa hichi kipindi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka tarehe 19 mwezi wa 10. Page views. Bonus points hizi unapo login kila siku unapata point 100, na unapoangalia commercials unapata point 100. Of course login mimi kama unavyoona na 19 daily login point tayari, commercials sijaangalia. Multiplier point. Sasa multiplier point ni kwa wale ambao wame upgrade account zao kuwa pro member. Ukiwa pro member unapata mara mbili ya hizi point zilizotajwa hapa juu, na ukiwa pro platinum member unapata mara tatu ya hizi point zilizopata hapa juu. Kwa hiyo ku upgrade kuna hiyo manufaa kwamba unapata hizi point. Hizi pointi mwisho wa mwezi zinatumika katika kugawa mapato ya asilimia mpaka 60 ya mauzo ya matangazo ya tovuti ya Webtalk. Asilimia 60 inawekwa kwenye pool kwa ajili ya wanachama kugawana kutegemea na pointi zako wewe ulizozipata. Sawa. Sasa ukiacha hizi point ambazo unazipata, hizi ni pointi zangu mimi mwenyewe. Lakini vile vile kwenye Webtalk kutokana na mfumo wao wa biashara ya mtandao, pointi walizopata watu uliowaalika moja kwa moja nazo unalipwa, unapewa hizo pointi zao zote walizozipata. Kwa hiyo manufaa ya kualika watu kwenye Webtalk ni kwamba pointi zao, activity points zao wanazozipata wewe unao unazipata asilimia 100. Sawa. Sasa fursa iliyokuwepo sasa hivi ni ya kulipwa hizi pointi za waalikwa wako, si tu wale wa direct ulioalika wewe moja kwa moja, yani level 1, lakini vile vile vizazi vitano kwenda chini. Okay? Kwa hiyo watu walioalika direct level 1 wakialika watu hao wanakuwa kwenye level 2, level 2 wakialika watu hao wanakuwa kwenye level 3 mpaka level 5. Kote huku wakiwa wanapata hizo pointi zao, wewe unalipwa 100% ya hizo pointi zao kwa ajili ya mgao wa hela ya mauzo ya matangazo ya kila mwezi. Kwa hiyo ndio fursa adhimu kuu ambayo unaipata, na unaipata ama wewe mwenyewe una upgrade kwenye package yoyote ya Webtalk, au mtu uliyemwalika direct anapo upgrade. Kwa hiyo sio lazima ulipe wewe pesa, lakini mtu uliyemwalika direct akiona umuhimu wa hii ya kulipa vizazi vitano badala ya kulipa kizazi kimoja tu, basi utapata hiyo fursa. Na malipo haya sasa hivi ya mwaka unaweza ukalipa kwa mwezi au unaweza ukalipa kwa mwaka. Kwa mwaka yana discount ya asilimia 50. Kwa hiyo kwa pro package kwa mfano utalipa $100 badala ya $200 kwa mwaka mzima, na kwa pro platinum utalipa $200 badala ya $400 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ukiangalia Kulipa $100 kwa mfano au $200 kwa mwaka mzima ukapata hii fursa ya kulipwa vizazi vitano ni kubwa mno, kwa sababu hii fursa inakuwezesha wewe kuweza kuwa milionea kirahisi sana. Sasa ndio nataka kueleza kirahisi namna gani. Kwa hiyo nakuja hapa kwenye mapato yangu kwa mfano ambayo nimeshayapata mpaka kipindi hiki $12 na senti 27 mpaka tarehe 19 mwezi wa 10 jana hiyo. Kwa hiyo nataka sasa nieleze hapo. Kwa hiyo nafungua detail, show detail hapa, nafungua ili muone jinsi. Kwa hiyo kwenye hii $12 yani mimi mwenyewe pointi zangu za kugawana manani zimeniingizia tu senti 1 ya dola u, kwa sababu mimi sio mtu maarufu. Okay, nimepata kidogo. Level 1 watu nilioalika direct wameniingizia $4.60, level 2 wameniingizia $7.52. Kwa hiyo utaona mapato mengi ya mimi ninayotarajia ni kutoka kwa watu niliowaalika vizazi vitano kwenda chini, na sio kutoka kwa point zangu mimi mwenyewe. Sawa. Sasa bado ni madogo kwa sababu kwanza tovuti hii ni mpya. Hii tovuti kwa mimi nimejiunga November 2018. Okay, ina kama miaka 5 hivi. Lakini bado ni tovuti mpya inaendeleza kutengeneza products zake za msingi, na ndio maana wametoa hii fursa sasa hivi ya kulipwa vizazi vitano ili watu watakapo upgrade wapate hela za kuendelea kutengeneza tovuti yao. Kwa hiyo hii ni fursa ya msingi na adhimu sana. Na uadhimu wake unakuja wapi? Kwa mfano, mtu yeyote maarufu akianguka kwenye level 1, 2, 3, 4 or 5, mtu maarufu kwa mfano local influencers humu ndani wana uwezo wakatengeneza 10,000, $10,000 mpaka 100,000 kwa mwezi. Na watu maarufu wa kimataifa wanaweza katengeneza kuanzia huko 100,000 mpaka $1 milioni kwa mwezi. Sasa ukimwalika kwa mfano umempata local influencer mmoja akaingiza $100,000 kila mwezi, anapata mgao wa matangazo, na wewe utalipwa hiyo $100,000 kama nilivyoelezea, pointi zao zote wanazozipata walikuwa wako na wewe unazipata. Sasa kwenye vizazi vitano inakuwa ni rahisi sana kuweza kumpata mtu maarufu ndani kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukishindwa kumwalika mtu maarufu kwenye level 1, anaweza kumwalika kwenye level 2, anaweza kumwalika mpaka kwenye level 4, anaweza kumwalika kwenye level 5 yako. Kwa hiyo kupata watu maarufu, na ukipata mtu maarufu mmoja tayari umeshaanza kutengeneza mamilioni ya dola kila mwezi. Kwa hiyo mtaji kiasi gani uliokuwezesha hivyo? $100 yako au $200 yako ulio ilipa kushika hii nafasi. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nilichotaka nielezee muelewe kuhusu hii fursa ambayo na ushauri mchangamkie, na naamini watu ambao watakaikosa hii fursa watakuja kujuta sana baadaye, kwa sababu ni fursa adhimu sana. Hii ni tovuti halisi kabisa, sio tovuti ya kitapeli. Kama nilivyosema, mimi niko tangu November 2018 niko nayo na nimeshalipwa kama mara 4 hivi mpaka sasa hivi. Angalau mapato yangu ni madogo madogo, kwa sababu mapato yako yakishafika tu $100 wanayahamisha, wanayapeleka kwenye akaunti yako uliounganishia kwa ajili ya malipo. Mimi nimetumia Payoneer kuunganishia kwenye malipo, kwa hiyo malipo yangu yanaenda kule Payoneer. Payoneer then naweza yanatoka naingiza kwenye akaunti yangu ya local account. Sawa. Kwa hiyo bado mapato yangu ni madogo, hayo mara 4 $120, 100 ngapi, lakini kadri siku zinavyokwenda utaona nitaweza kutoa hela nyingi sana kutokana na kadri watu wanavyozidi kuendelea kuingia. Kwa hiyo changamkieni fursa hii. Kama una swali lolote basi niulize.